J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, huu ni wakati mwingine tena bado tuko hapa Sullivan Provost Schools. Leo nimekutana na Prince au unaweza kumuita kocha mchambuzi. Tuko naye hapa, tutapiga naye story kuhusiana na soka la hapa nyumbani. Baadhi ya vilabu tunaona vinaenda kwenye michezo mikubwa sana ya CAF, tukiona Simba Sports Club wanacheza mchezo mkubwa sana ambapo wanacheza na Al Ahly, lakini pia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans wao wana kibarua kizito dhidi ya Al Merrikh ya pale nchini Sudan ambayo imeweka kambi pale Rwanda, na mchezo utachezwa itakuwa ni Septemba 15, 2023 pale Stadium Kigali. Zamani uwanja ulikuwa ukiitwa Nyamirambo Stadium. Mambo vipi kaka?
Safi, habari ya wewe?
Shwari kabisa.
Njema njema.
Maisha yanaenda fresh.
Oh, tunamshukuru Mungu yanaenda.
Sawa sawa. Bila kupoteza muda bwana, kocha mteule leo nataka tupige story kuhusiana na vilabu vyetu hapa nyumbani. Tukianza moja kwa moja kwenda kwenye michezo ile ya CAF. Kwa upande wa Simba draw imechezeshwa na mchezo kwanza wa klabu bingwa na Power Dynamo ambaye sasa hivi tunaona anafanya hamasa kuelekea kule nchini Zambia. Lakini Power Dynamo huyo huyo ameshacheza naye kwenye mchezo wa kirafiki Simba Day. Unadhani kwa Simba unaweza kuwa mchezo mrahisi kama watu wanavyofikiria kutokana alimfunga kwenye mchezo wa kirafiki?
Katika mchezo bwana, mchezo wote wa ushindani hakuna mchezo mwepesi. Haijalishi mpinzani wako yupo katika position gani au haijalishi mchezaji wako na nili mpinzani wako ulimfunga mara ngapi. Mnapoingia kwenye mashindano, mchezo wote unakuwa mgumu kwa sababu kila mtu anakuwa amejipanga namna ambavyo ameuchukulia mchezo. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo tusiwape sana priority Simba kwamba wanaweza wakafuzu, no. Kikubwa wajipange kama wanavyojipanga katika michezo mingine yote ya kimataifa.
Sasa.
Yes.
Lakini kwa mchezo wa kwanza Power Dynamo wameshacheza na Simba. Unaweza kuwa ni mchezo ambao labda Power Dynamo kwa upande wao walifungwa, lakini wameutumia kama kumsoma mpinzani wao Simba.
Of course inaweza ikawa ni sehemu ya kumsoma mpinzani, lakini pia huwa mimi sipo sana, yani waga kwenye mechi za tunasema mechi za nanele za matamasha huwa sizingatii sana katika kutoa performance au kuevaluate kikosi fulani, kwa sababu utakuta mchezaji anacheza dakika 10, 20, sijui umeelewa, alafu ukiangalia ile ni siku ya utambulisho wa vikosi mara nyingi, umeona. Kwa hiyo kila mchezaji huwa anacheza kwa kujituma kulingana na crowd ile ilivyo, the way ile event yote kwa ujumla inavyokuwa inaandaliwa, ile influence ya mashabiki. Kwa hiyo wachezaji wanakuwa na wakati mzuri sana katika kuweza kuperform. Kwa hiyo mimi kwangu kwa tamasha lile la Simba Day na michezo na ule mchezo kati ya Dynamo na Simba siwezi nikapima, lakini kwa vilabu vyenyewe inaweza ikawa ni sehemu ya mchezo ya kumuevaluate mpinzani wake yukoje. Lakini mimi ningekuwa kama coach siwezi nikasema kwamba kwa performance hii hapa basi huyu mpinzani mwingie 1 2 3. Lazima utumie tena michezo yake ya nyuma amechezaje, then unaweza kaenda kumkabili vizuri.
Sawa sawa. Simba tumemwona mara kadhaa akifika mpaka hatua robo finali kwenye klabu bingwa. Unadhani hii inaweza ikawa na nafasi nzuri ya au inaweza ikawa inatengeneza rekodi kwamba kwa kupitia rekodi yao anaweza kumfunga Power Dynamo kufika hatua yake ile anayofikaga na kuvuka malengo ambaye amejiwekea msimu huu?
Of course, kwa sababu Simba kwenye michuano ya kimataifa ana experience kubwa sana. Ameweza kufika katika hatua kubwa, tena sio kwa mara moja au kwa mara mbili, ameenda mfululizo. Kwa hiyo hicho ni chachu mojawapo ya kumwezesha Simba kuweza kufuzu mbele ya Dynamo. Kwa hiyo mimi kwenye nikisema niweke mzani wangu, basi naweza nikampa Simba kutokana na experience yake, lakini namna ambavyo ameweza kusajili kikosi chake, hamasa ya mashabiki wao. Tunaona mara nyingi vikija vilabu vikubwa Tanzania pale kwa Mkapa, kama msimu huu unavyosema kwamba kwa Mkapa atoki mtu, namna ambavyo wanakuwa wanai approach michezo yao na kwenda kuimaliza. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naipa credit zaidi Simba kuweza kufuzu na kusonga mbele ya mashindano haya.
Super League inakuja ambayo sasa hivi inaitwa African Football League, kitu kama hiko. Michuano ambayo tumeona tu kwanza uandaji wake, vilabu vinapewa pesa. Inaonekana michuano ambayo ina faida sana kwa vilabu. Michuano ambayo inaanza kwenye stage ya knockout moja kwa moja. Simba draw inachezeshwa na kutana na Al Ahly. Al Ahly ambaye ni bingwa Wa klabu bingwa Afrika, bingwa wa ligi ya kwao pale Egypt. Nadhani utakuwa ni mchezo mrahisi kwa upande wa Al Ahly kwa sababu anakutana na Simba ambaye yeye Al Ahly tayari ni ana uzoefu na mashindano makubwa.
Tukisema kwenye uzoefu na mashindano makubwa, hata Simba na uzoefu na mashindano makubwa. Lakini tukienda katika level kwenye lenki zile, Al Ahly ipo juu zaidi ya Simba. Sio unaelewa? Lakini tukija katika mashindano yenyewe husika ni mashindano mageni. Kwa hiyo maana yake Al Ahly ni mgeni wa mashindano, Simba ni mgeni wa mashindano. Kwa hiyo kitakachokwenda kuamua ni namna kila mtu alivyoweza kujipanga na hayo mashindano. Kwa hiyo ukisema kwamba Al Ahly ana uzoefu, mimi nitakukatalia kwa sababu ndio mashindano kwanza yanaanza kufanyika kwa mwaka huu. Sidhani kama yamewahi kufanyika kwa mara nyingine tena katika bara letu la Afrika. Kwa hiyo mzani wa experience ya mashindano upo sawa the same wote. Lakini tukija kwenye link na level za wachezaji tunaona Al Ahly wako juu, lakini hicho sio kigezo kikubwa ambacho tunaweza tukasema kwamba tunaipa credit ya moja kwa moja kwamba Al Ahly wanaweza wakambiti Simba. No, hapana. Kwenye mpira kuna matokeo mengi sana. Sijui unaelewa? Na matokeo mengine unaweza yakatokea wewe mwenyewe mpaka ushangaa hii imekuwa hivi, sio kama unaelewa. Kwa hiyo Simba kulingana na kikosi chake, naamini mwalimu anawajua vizuri Al Ahly, amekuwa ni mzoefu wa soka la Afrika, amecheza michezo pia ya kimataifa akiwa na Simba msimu uliopita. Kuna namna ambavyo ameiona Simba, naamini kutakuwa na ushindani mkubwa sana na tutegemee mchezo mzuri kutoka kwa Simba.
Mentality ya mashabiki wa Simba, lakini pia hata kwenye klabu yenyewe viongozi, mchezo huu wanautaka kumalize kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ikiwezekana hata kupata mabao mengi ili wakienda kule Misri waende wakacheze mchezo ambao hautakuwa na pressure kubwa zaidi. Unadhani hilo linaweza ikawezekana kutokana tumeona Simba vilabu vingi vinapokuja kwenye ardhi ya Tanzania huwa wanapoteza dhidi ya Simba?
Yeah, of course linawezekana kwa sababu mara nyingi kwenye michezo ya knockout mara nyingi tunatumia advantage sana ya home. Kwa hiyo mimi kwa upande wa Simba nategemea kabisa kama wataweza kumaliza huu mchezo basi waumalizia hapa kwa Mkapa. Wakipata magoli mengi hapa kwa Mkapa, wakipata matokeo mazuri ili kule isiende kuwa mlima mrefu. Tuliona mwaka jana Simba waliweza kutoka kwa nafikiri ni goli la ugenini kama sikosei, kutokana na ushindi mwembamba ambao walikuwa wameupata nyumbani. Kwa hiyo wakizichanga karata zao vizuri hapa nyumbani, naamini kabisa mchezo wa pili utakuwa mrahisi kwao na kuweza kusonga mbele kwenye haya mashindano.
Sasa kwa fasa haraka haraka tuje kwa mpinzani wake Simba, lakini pia ambao wote hawa ni watani wa jadi. Dar es Salaam Young Africans ana mafanikio msimu uliopita kufika hatua ya fainali. Msimu huu amekuja kwenye klabu bingwa. Klabu bingwa ambayo tumeona kwenye michezo ya awali, mchezo wa kwanza na ASAS Djibouti amewini kwa jumla mabao 7-1. Anaenda kwenye mchezo ambaye anaenda kukutana na mtu ambaye ameshacheza klabu bingwa, anaifahamu vizuri na amezoea kucheza hatua ya makundi. Al Merrikh, unadhani utakuwa ni mchezo aina gani Rwanda, ikiwa Al Merrikh anacheza uwanja wa nyumbani lakini kisheria tu za mpira, lakini pale ni ugenini kutokana na kambi ameweka pale, lakini pia uwanja anaotumia ni wa Rwanda ambapo kwao kuna machafuko ya kivita.
Ukiangalia mentality ya wachezaji, viongozi pamoja na mashabiki wa Young Africans wana imani kubwa sana ya kuweza kuona kwamba timu yao inaweza kusonga mbele dhidi ya El Merrikh, kwa sababu El Merrikh ukiangalia kwa nyuma historia yao kwenye mashindano ya kimataifa wamekuwa vizuri sana, lakini hapa katikati na kidogo kuna timu yao tunasema imesheki, na ukizingatia mchezo ambavyo unaenda kuchezwa tena ugenini ambapo sio nyumbani kwake, still bado Young African wanapata advantage. Ukiangalia Rwanda kwa Rwanda na Tanzania kama tuna mahusiano fulani hivi, kule kuna hamasa kubwa sana mimi naweza kaipata Yanga. Kuna wachezaji kama Haruna Niyonzima ameshawahi kuchezea Tanzania na Young African. Kuna Sibomana, nafikiri ni Patrick Sibomana kama sikosei, pia ni raia wa Rwanda ambaye amewahi kuchezea Yanga. Kwa hiyo kwa kupitia kigezo hicho na namna ambavyo nimeona maandalizi ya mashabiki wao na wanachama wao, hamasa yao, naamini Yanga wanaweza wakapata matokeo ugenini na kuja kuimalizia mechi hapa nyumbani.
Kwa hiyo inaweza kawa wanatengeneza rekodi ya kumtoa mtu ambaye anafika makundi mara kadhaa na kurudi nyumbani mapema tu hatua hii.
Possible.
Okay.
Yeah.
Na tukiangalia kwa upande wa El Merrikh, nini ambacho atakiwa aende nacho, kwa sababu akutana na Yanga ambaye ana mafanikio msimu uliopita, tayari kashatengeneza mentality, ana confidence ya ajabu sana. Mchezo wa kwanza dhidi ya ASAS Djibouti kapata zaidi confidence ya kuendelea mbele. Nini El Merrikh anatakiwa afanye?
Kwanza lazima iheshimu Young African kwa sababu hapa katikati soka letu ni kama limepiga hatua moja kubwa sana. Zamani timu zetu za Simba na Yanga zilikuwa zikiingia kwenye mashindano haya makubwa, zinapokutana na timu kama El Merrikh, Al Ahly na nini, huwa tulikuwa kwanza hata usikii kwamba timu imesafiri na mashabiki, kwa sababu tunajua kwamba kinachoenda kutokea ni hiki hapa. Lakini umeweza kuona msimu uliopita Yanga wameenda kumtoa Mwarabu nyumbani kwake.
Wameingia fainali shirikisho. Sio kama unanielewa. Simba angalia tu ambazo wamezifika tena kwa mfululizo. Kwa hiyo ni soka letu limekuwa. Kwa hiyo El Merrikh wamfuate Yanga kwa kumheshimu, wajue kwamba ni timu kubwa ambayo muda wowote ukikaa vibaya inaweza ikakuadhibu. Sio Yanga ile ya kipindi kile ambapo kidogo tulikuwa bado hatujafika kwenye hizo level. Kwa hiyo na sisi tumejitahidi kwa namna yetu na naamini kabisa tunaweza tukafanya vizuri. Kwa hiyo El Merrikh waje kwa tahadhari zote za kimchezo.
Sawa sawa. Tukiangalia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans wamekuwa na maingizo mapya mengi sana. Baadhi ya maingizo mapya kwenye safu ya ulinzi hawajabomoa sana zaidi ya kuingia beki kuasi yao, lakini kwenye nafasi ya viungo tumeona akiingia baadhi ya viungo na safu ya ushambuliaji. Yanga msimu huu tukiambiwa tuiweke na Yanga msimu uliopita ambaye amecheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika, unadhani ipi ambayo ina ubora zaidi?
Okay, mimi nitasema Yanga msimu huu ina ubora zaidi kwa sababu ukiangalia utofauti wa wachezaji wao mwaka jana na mwaka huu. Mwaka jana of course Yanga ni kweli ilikuwa inapata matokeo na timu ilikuwa inacheza vizuri, lakini ukiangalia Yanga mwaka huu kwa michezo michache ambayo tayari imeshacheza inapata matokeo, lakini unaona speed ya timu inavyoenda, the way timu inavyoanza kutoka kwenye ile block ya nyuma ile inavyoenda mbele, the way speed inavyoongezeka, lakini pia kwenye issue ya kupress ukiangalia Yanga ya mwaka jana ilikuwa inaruhusu sana mpinzani kuweza kuanzia mipira kwenye lango lao, lakini Yanga msimu huu kidogo imekuwa na tofauti kidogo. Inafanya sana pressing juu, imekuwa na speed sana katika kualas mabeki wasiwe katika comfortable area ya kuweza kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo nafikiri Yanga msimu huu kwangu kiufundi ipo bora zaidi kuliko mwaka jana.
Performance ya baadhi ya wachezaji kama Maxi anazungumziwa sana, lakini pia Pacome Zouzoua tumeona akiwa na perform vizuri sana, lakini mwalimu amekuwa akisema wale wachezaji bado hawajawa na performance bora, hawajawa na kiwango ambacho kile watu wanachokifahamu. Unadhani mwalimu kwa performance ambayo sisi tunaiona na mashabiki washakubali ule mziki, mwalimu yuko sahihi au anacheza mind game kwanza ili kama kuendelea kutoa motisha kwenye timu?
Mwalimu ndo anayeshinda na wachezaji muda mwingi, ndo ambaye anawajua wachezaji kwa kiasi kikubwa sana. Sio, unaelewa? Kwa hiyo sisi tumsikize mwalimu nini anachosema. Kama ni kweli bado hajafikia ile level, basi tusubiri tuone, kwa sababu yeye ndio mpishi kule anayejua kila kitu. Yes.
Neno la mwisho kwa wadau wa soka naambia nini?
Kikubwa tuzidi kuzisupport timu zetu za Tanzania hususan zinapoingia kwenye mashindano ya kimataifa, lakini pia kubwa zaidi tuzidi kuisupport timu yetu ya Taifa Stars inavyoelekea kwenye michezo yake ya AFCON, kwa sababu ni mara ya tatu sasa hivi tunafuzu. Nimeona comment za watu mbalimbali, mashabiki wengine wakisema tumefanya hivi tumefanya, lakini mimi huwa sipendi hiyo mentality ya kusema kwamba tumefuzu kwa sijui kwa kubahatisha kusema nini. No, lazima tuheshimu uwezo wa wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla, kwa sababu kipindi sisi tunaangalia wenzetu walikuwa wanavuja jasho mule uwanjani, hujui maumivu yake. Kama mtu hujawahi kucheza mpira basi unaweza ukasema hivyo, lakini kama mtu amewahi kucheza mpira nafikiri moto wake wa mule ndani unaweza kuuelewa. Kwa hiyo mimi nishukuru tu kwa Taifa Stars pamoja na benchi lake la ufundi kwa kutuwezesha kuingia AFCON kwa mara nyingine tena.
Sasa nikushukuru sana bwana kocha mteule.
Asante sana, karibu tena.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.